Kwa hiyo kulinda mazingira kwa ajili ya kulinda mradi huu sasa ni suala la kufa na kupona. Narejea agizo langu la awali kwa mawaziri wanaohusika pamoja na wakuu wa mikoa kusimamia kikamilifu utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji katika mabonde yetu likiwemo bonde la Mto Rufiji. Mradi huu au bwawa hili litajazwa maji kutoka maeneo tofauti. Tuna taarifa kwamba mto Ruaha, Ruaha Mkuu, utachangia maji kwenye bwawa hili kwa asilimia 15, na hii ni waombe watu wa Iringa na Mbeya kuachana na yale wanayoyafanya kule ili maji kutoka Ruaha Mkuu yaweze kufata mkondo na yaweze kumiminika huku. Lakini kwa ndugu zangu wa Morogoro na Iringa, pengine mto Kilombero unachangia asilimia 65, utachangia kwenye bwawa hili. Lakini mto Luwega utachangia asilimia 19. Niombe sana watu wa maeneo hayo huko Morogoro, Iringa na kwengineko kutunza mazingira ili makisio yetu ya kujaza maji kwenye bwawa hili yaende kama tulivyokusudia. Lakini bwawa hili pia litachangiwa na vijito vidogo vidogo vilivyoko njiani huko. Kwa suala la ulinzi wa mazingira ni la muhimu zaidi. Aidha, nisisitize uzingatiaji wa maelekezo ya Makamu wa Rais aliyoyatoa juzi alivyofanya mkutano mkubwa kule katika maeneo ya hifadhi ya Ruaha. Alitoa maelekezo yafuatayo kwamba mifugo yote ambayo imeingizwa katika bonde hili kinyume na utaratibu iondolewe. Wakuu wa mikoa mko hapa, mifugo yote iliyoingia kinyume na utaratibu ikaondolewe. Kwa mifugo itakayohamia kwenye maeneo ya vijiji katika bonde, uwezo wa vijiji uangaliwe, sio tu kumimina mifugo. Lakini hapa nataka niseme jambo moja. Tunaposhughulikia migogoro hii ya kuhamisha wafugaji, basi twende tukafanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini weledi na haki za binadamu pia zizingatiwe. Lakini tuna uzoefu wa mapigano ya wakulima na wafugaji hasa katika mkoa wa Morogoro na katika wilaya moja, nadhani Kilosa au jirani na Kilosa. Mkuu wa wilaya alipoulizwa kwa nini kwako kuna watu wa wengi wanakufa kutokana na matishio haya, jawabu yake ilikuwa ng'ombe wengi wanaoingizwa ni ya wakubwa na mimi siwezi kuwagusa. Sasa nataka kusema hakuna mkubwa mbele ya sheria. Hakuna mkubwa mbele ya kulinda rasilimali hii tuliyoijenga kwa fedha nyingi, mradi mkubwa na mradi wa mkakati. Hakuna mkubwa atakayetuharibia mradi huu. Naomba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkafanye kazi zenu. Yule ambaye ataogopa wakubwa anyoshe mkono, wakubwa wamshughulikie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.